Dumila oye! Kina mama oye! Wanawake oye! Sauti hazitoshi, wanawake oye! Siku ya wanawake oye! Asanteni sana sana sana. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Mimi nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia uzima, afya na nafasi ya kukutana hapa leo. Kama ambavyo wote mnafahamu, leo ni siku kubwa sana ya wanawake duniani. Tarehe 8 ni siku iliyoanzishwa miaka mingi kidogo, ikiwa ina nia ya kuwajumlisha au kuwaunganisha wanawake wote duniani kupata nafasi ya kuzungumza, kufurahi na kupanga mipango mbalimbali inayowahusu kina mama. Kina mama oye! Wanawake oye! Kwa nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii adhimu kama ambavyo imeelezwa katika risala iliyosomwa hivi punde. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wanawake wote wa kata ya Dumila kwa mambo kadhaa. Moja, kwa ajili ya kuandaa sherehe hizi za siku ya wanawake duniani katika kata yetu, na kwa hakika ni sherehe zilizofana sana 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 ukizilinganisha na sherehe zilizotangulia. Na kwa sababu hiyo hongereni sana sana, mjipigie makofi. Lakini vile vile niwapongeze kwa dhati kamati ya maandalizi ikiongozwa na mwenyekiti wa sherehe hii ya leo pamoja na mwenyekiti wa wanawake wote kata ya Dumila, dada yetu pale, mama yetu pale. Punga mkono watu wakupongeze kwa makofi. Ni mama kweli au sio jamani? Mama wa mama oye! Mama wa mama oye! Tuondoe chuki, mama wa mama oye! Lakini vile vile niwapongeze kwa dhati mwalimu wa Kiselu pamoja na watoto. Kwa kweli wametupa burudani kubwa sana, tumpigie makofi. Naomba pia niwapongeze kwa dhati wanaume wote ambao wameamua kushiriki kwenye sherehe hii ya wamama siku ya leo wakiongozwa na mimi. Naomba mtupigie makofi. Na mimi nataka niwaambie, kama sisi tusingekuwepo hata mmoja, sherehe yenu isingenoga, sio? Ili sherehe inoge lazima baba awepo, au sio? Kwa hiyo nawapongeza sana sana wababa wote kwa kushiriki sherehe hii. Lakini vile vile nisiache kumpongeza kipekee mama wa pekee, mama diwani. Jamani, tumpigie makofi leo yuko hapa. Ningeweza kuwataja wote kwa majina, lakini kiujumla nawapongeza sana kwa ajili ya kushiriki katika sherehe hii ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, lakini vile vile kwa kuandaa sherehe hii nzuri na matukio kadhaa. Nilipokuwa hapa, ukiacha ile kwaya nzuri iliyoimbwa na watoto, lakini pia nimeshuhudia mapambano mawili. Pambano lile la kukuna nazi lenyewe sijaliona vizuri kwa sababu wakina mama walizunguka. Kwa hiyo sikuwa naona umahiri unaotumika kwenye kushinda ni nini. Lakini lile pambano la pili la kuruka lede, inaitwa lede, lile nimeliona kiusahihi, namna mtu anavyokwepa mpira au anavyofanya timing ya kudaka. Kwa kweli nawapongeza sana sana. Na nilikuwa nauliza mwisho wa pambano lile nani kashinda, nikaambiwa wale kina mama wameshindwa 1-0. Lakini mimi nilikuwa sijaona aliyeshindwa amefanyaje wala aliyeshinda amefanyaje. Lakini niliyekuwa namuuliza pale aliniambia ni 1-0.
Kwa hiyo mimi nawapongeza sana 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 kwa hiyo michezo ambayo mmetuonyesha. Ninayo mambo machache ya kusema hapa. Jambo la kwanza, pamoja na yale yaliyoandikwa kwenye risala hii, lakini jambo la kwanza, natambua namna ambavyo wanawake na hasa wa karne hii ya 21 ni wanawake kweli kweli. Tujipigie makofi. Ni wanawake kweli kweli kwa sababu ni wanawake wanaojitambua, ni wanawake wanaopambana, ni wanawake wa kitofauti kwa sababu ni wanawake wanaoshiriki kwenye ujenzi wa taifa letu. Na mfano madhubuti sana kwenye taifa hili la Tanzania ni mwanamke wa kipekee, mama yetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi. Nataka niwaambie ndugu zangu wakazi wa Dumila wote mlioshiriki katika sherehe hii, mama huyu wa kipekee na rais wa taifa letu Dr. Samia Suluhu Hassan amewaheshimisha sana wanawake wa Tanzania kwa sababu ndiye mwanamke aliyeonyesha utofauti katika taifa letu. Tuongeze tena makofi kwa ajili yake. Mimi kama diwani wa kata ya Dumila ningependa nimzungumzie kidogo, nikihusisha maneno niliyotangulia kusema kwamba katika karne hii tunao wakina mama wanaojitambua. Mama huyu na rais wetu katika kata hii amefanya mambo makubwa. Miaka yote huko nyuma tumekuwa tukilalamika ongezeko la watoto katika madarasa yetu na kwamba tuna upungufu mkubwa wa madarasa, lakini nyinyi mnafahamu Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta madarasa ya kutosha, ameleta shule mpya kwenye kata yetu, ameleta sekondari mpya kwenye kata yetu, ameboresha sekondari ya zamani, lakini kubwa zaidi, akina mama leo hivi ninavyozungumza, kile kituo cha afya ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan alianza kujenga kwenye kata yetu leo hii kimekamilika na kimeanza huduma ya kufanya operation. Tumpigie tena makofi. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Nani kama Samia? Mtu kama hataki ni mbishi tu. Kwa sababu hiyo tunampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunatumia siku hii ya wanawake kuthibitisha uwezo wa akina mama katika uongozi, kuthibitisha uwezo wa akina mama katika kusimamia shughuli za kiuchumi, kuthibitisha uwezo wa akina mama katika kushauri na kufikia maendeleo bora. Na hayo tumeyaona kupitia rais wetu, lakini pia katika kata yetu nyinyi wote mnafahamu kwa sasa tunao viongozi wengi akina mama na wanafanya vizuri sana, tuwapigie makofi. Hapa mezani tunaye mwanamke wa kipekee, diwani wa viti maalum tarafa ya Magole. Naomba usimame watu wakupigie makofi. Diwani oye! Huyo ni diwani wa kipekee. Nilikuwa najaribu kufuatilia hivi karibuni kwenye ofisi ya maendeleo ya jamii ni vikundi vingapi ambavyo vimeshaomba mikopo tayari katika awamu hii ya pili kwa wilaya nzima. Nikapata katika wilaya nzima ni vikundi 90 pekee ambavyo mpaka sasa vimeshaomba na vikundi mbalimbali vinahimizwa kuomba. Lakini katika kata moja tu ya Dumila, kata moja tu ya Dumila, mpaka sasa tayari vikundi 27 katika 90. Unawezaje kusema huyo diwani hachapi kazi? Diwani oye! Lakini pia yuko mwanamke wa wanawake hapa Dumila ambaye anamsimamia huyo diwani, na yeye tumpigie makofi kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini vile vile natambua uwezo mkubwa wa watendaji wetu wa vijiji, na sisi kata ya Dumila tumepata bahati kidogo. Karibu vijiji vyote isipokuwa Dumila Juu tuna watendaji akina mama na wanafanya kazi vizuri sana sana sana. Wanasimamia sheria, wanaongoza serikali zetu, wanazishauri serikali zetu, na serikali zetu zimekuwa zikifanya vizuri katika miradi ya maendeleo na katika kutoa huduma. Lakini serikali hizo zinasimamiwa na kuongozwa na watendaji wetu wa vijiji ambao kwa zaidi ya 90% Ni akina mama. Watendaji walioko hapa wasimame tuwapigie makofi. Watendaji oye! Watendaji oye! Na unaweza kushangaa afisa mtendaji wetu wa kata yuko nje ya kata kwa majukumu mengine, na tunao katika kata hii wafanyakazi wanaume mahiri wenye uwezo mkubwa wengi sana, lakini alipoondoka alimkabidhi ofisi afisa maendeleo ambaye ni mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu anaamini juu ya utendaji wa kazi wa wanawake kwamba ni watu smart, watu wenye uwezo wa kusimamia sheria, watu wenye uwezo wa kutoa ushauri mzuri. Kwa aliona akiondoka na kumkabidhi afisa maendeleo, huyo atakuwa na uwezo wa kuisimamia vizuri kata yetu. Afisa maendeleo oye! Na yeye asimame tumpigie makofi. Nimejaribu kuwataja hawa wachache ili kuonyesha kwamba kina mama wanaweza. Zamani tulikuwa tunasema kina mama wanaweza wakiwezeshwa, lakini ukweli ni kwamba tumethibitisha kina mama wanaweza. Tuwaamini, tuwape nafasi, wanaweza kutusaidia. Dumila oye! Dumila oye! Nizungumze jambo lingine, kauli mbiu kwa mwaka huu wanawake na wasichana, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Sisi kama serikali tumejipanga kuendelea kuhakikisha kwamba tunaimarisha haki kwa watu wote, na kama kauli mbiu ilivyo, kama serikali inapokelewa kwamba serikali itaendelea kuimarisha haki sawa kwa kina mama, haki sawa kwa wasichana, haki sawa kwa watu wote wakiweko kina baba. Kwa ni waondoe shaka, lakini kwa kuwa katika serikali na hasa katika serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ina wanawake wengi waliopewa nafasi nyingi, tena nafasi kubwa kubwa. Ni waombe sisi wanawake au nyinyi wanawake muwe wa kwanza katika kuimarisha haki. Nimemsikia Mheshimiwa Diwani akisema zamani kulikuwa na msemo kwamba kina mama hawapendani, lakini msemo huu umefutwa. Sasa hivi kina mama wanapendana. Na kwa kuwa kina mama wengi ndio ambao wamepewa nafasi nyingi nyingine za kuchaguliwa na zile za kuteuliwa, na wameonyesha uwezo mkubwa, ni waombe nyinyi muwe wa kwanza katika kusimamia haki sawa. Nyinyi muwe wa kwanza katika kuhakikisha kwamba mnapinga na kukemea na kuchukua hatua kwenye matendo yote yanayomtweza mwanamke. Nyinyi muwe wa kwanza kumfanya mwanamke msichana kuonekana bora tangu akiwa shule ya msingi. Zamani wote mnafahamu, ilikuwa ni rahisi kukuta picha zimebandikwa mahali, kijana amechorwa vizuri daktari, binti amechorwa vizuri ni nesi. Picha hizo zilikuwa zinamtweza mwanamke, zinaonyesha mwanamke yeye anaweza kusoma na kuishia kuwa nesi tu, lakini kijana, kwa maana mwanaume, ana uwezo wa kusoma na kufikia kuwa daktari. Lakini sio kweli. Nyinyi wenyewe leo mnafahamu tunao madaktari wa ngazi mbalimbali wanawake wengi. Tunapaswa kuonyesha hivyo tangu pale nyumbani, na bahati nzuri pale nyumbani mlezi mkuu ni mama. Onyesha kwa watoto wako kwamba wako sawa, wapangie kazi kama watu sawa, watoto wa kike na watoto wa kiume. Usiwapangie kazi watoto wa kike kwa kazi ambazo zinawatweza tu, watoto wa kiume kwa kazi ambazo zinawapandisha. Lakini vile vile kule mashuleni nitoe wito, walimu wetu wasimamie uimarishaji wa haki kati ya watoto wa kike na watoto wa kiume. Jambo lingine limezungumzwa katika kauli mbiu yenu ya mwaka huu ni usawa na uwezeshaji. Naomba tuendelee kusimamia usawa kwa mambo yote, na hasa mwaka huu, mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi tunazo nafasi tatu, na ya nne ni ile ya viti maalum. Tunayo nafasi ya Mheshimiwa Rais, na tunawashukuru sana wenzetu Chama cha Mapinduzi, wamekuwa mfano wa kuigwa.
Wameshampitisha Dr. Samia Suluhu Hassan mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi na ni mwanamke, tumpigie makofi. Vile vile tunatoa wito kwa vyama vingine vipendekeze mgombea kwa nafasi ya urais mwanamke kama ambavyo CCM wamefanya. Kwa kuwa tumeona uongozi mzuri wa mwanamke kutoka Chama cha Mapinduzi, na vyama vingine tunatoa wito vifanye hivyo hivyo. Lakini vile vile tunayo nafasi ya mheshimiwa mbunge, na hasa kwenye jimbo letu tunatoa wito wanawake mgombee. Natambua uwepo wa mbunge ndugu yetu baba yetu Palamagamba Kabudi, mbunge bora kabisa kuwahi kutokea katika jimbo hili, tumpigie makofi. Ninaposema mbunge bora namaanisha kwa kazi za kipekee zilizofanywa kwenye jimbo hili, hususan kwenye kata yetu ya Dumila. Lakini hiyo haiondoi kina mama kuamua kugombea. Hiyo itakuwa inaonyesha kwamba mpo tayari kwenda sambamba na kauli mbiu ya mwaka huu, usawa na uwezeshaji. Lakini vile vile tunayo nafasi ya mheshimiwa diwani wa kata ya Dumila. Kwa hiyo nawaalika, natambua kwamba mambo yanaenda vizuri sana kwenye kata hii, lakini tunawaalika mje kugombea nafasi hii. Lakini vile vile tunayo nafasi ya diwani wa viti maalum. Natambua uwezo wa diwani wetu wa viti maalum Raheli Sehaba, uwezo usiotiliwa shaka, uwezo wa kipekee, haujawahi kutokea, lakini hiyo haiondoi watu kugombea. Tunawaalika mgombee ili kuonyesha usawa na uwezeshaji. Lakini mwisho kwenye hii risala zimewekwa changamoto kadhaa hapa ambazo vile vile ningependa nizizungumzie. Changamoto mojawapo iliyoandikwa hapa ni ukandamizaji wa madai ya rushwa ya ngono wakati wa mahitaji ya ajira ama vinginevyo. Mimi nadhani changamoto hii watu wa kwanza ni nyinyi wenyewe wanawake kusema hapana. Ni nyinyi wenyewe wanawake kusema hapana. Usikubali heshima yako kuionyesha kwa kila mtu. Tuwafundishe watoto wetu wa kike, nyinyi kama kina mama na sisi kama kina baba, kwamba mwanamke ni mtu wa kipekee. Kwa bahati nzuri mimi ni mchungaji na nilikuwa nasema siku chache zilizopita, kati ya mtu anayesaidiwa na anayesaidia, nani mwenye nguvu zaidi? Naomba mnijibu. Kati ya mtu anayesaidiwa na anayesaidia, nani mwenye nguvu zaidi? Si anayesaidia, au sio? Sasa Biblia inasema Mungu akamuumba mwanamke ili akamsaidie Adamu. Nani ana nguvu? Kwa mwanamke una nguvu sana. Ukijiona dhaifu ni matatizo yako tu binafsi, lakini kimsingi mwanamke ana nguvu sana. Ndio maana hata Mungu alipokwisha kumuumba Adamu akampa kila uwezo wa kufanya kazi, kila uwezo wa kufikiri, ili aweze kuitawala ile Edeni na kufanya shughuli zake pale. Lakini alipomtathmini akaona hawezi, kuna maeneo anapungua. Kwa akamtengenezea mtu mwingine akamsaidie. Kwa asingeweza kumtengeneza mtu dhaifu zaidi, sasa naye si ataenda kushindwa. Ilikuwa lazima amtengeneze mtu mwenye uwezo atakayeenda kumsaidia ili aweze kushinda. Nyinyi mna uwezo sana. Mna uwezo sana. Ila kulikuwa na falsafa fulani zimetengenezwa tangu zamani ambazo zimeingia kwenye akili za kina mama za kujiona kwamba yeye hawezi, yeye dhaifu hivyo. Kwa hiyo akaanza kujiita mimi dhaifu, mimi hivyo hivyo hivyo. Wewe sio dhaifu, mwambie mwenzako wewe sio dhaifu. Mtingishe huyo mama ambaye amesinzia, mwambie wewe sio dhaifu.
Hatari sana.
Wanawake oye! Wanawake oye! Na ndio maana sasa hivi zimeanza kesi, ndio maana sasa hivi zimeanza kesi pale polisi, kina baba wanapigwa. Zamani ilikuwa kina mama wanapigwa.
Lakini sasa hivi kuna kesi zimeshaanza, kina baba wanafanya nini? Kwa nawaomba msiwapige, muwasaidie. Sawa jamani? Na hasa siku hizi kina baba wameshaanza kuwa wachache. Kwa mshikilie huyo baba vizuri pale. Usimchapechape tena makofi, itakuja kuwa matatizo baadaye. Sawa jamani?
Hatari sana.
Kwa hiyo mimi nimefikiri ni vizuri niyaseme hayo katika kusherehesha, lakini katika kuimarisha siku hii ya kina mama duniani inayoadhimishwa katika kata hii ya Dumila. Mimi kama diwani wa kata hii ya Dumila naomba niwaambie kwamba niko tayari wakati wote kusapoti shughuli zote za kina mama, kuwa pamoja na wanawake, kuhakikisha kwamba wanafanikiwa katika kila jambo ambalo wanafikiri kulifanya. Usiogope, uwe wa kwanza wewe kutangulia, na uwe na uhakika kwamba mwanaume yuko nyuma yako. Wanaume oye! Wanaume oye! Tusipowataja wanaume pia mambo yatakuwa sio mazuri. Nimesikia kuna wimbo hapa mnaucheza vizuri kwamba bila kuwepo kwa mwanamke dunia sio salama. Mimi nakubali ni wimbo mzuri sana. Haiwezi kuwa sehemu nzuri ya kuishi, au sio? Lakini pia bila kina baba watu hawaongezeki. Kina baba oye! Kina baba oye! Kwa hiyo tuendelee kuwalinda kina baba. Nyinyi kina mama, hakikisheni mnaendelea kuwalinda kina baba, mnawapa chakula bora ili watoto waongezeke. Sawa jamani? Baada ya kusema hivyo, niwape hongera kwa hapa mwisho kwa siku yenu ya kina mama. Muisherehekee kwa furaha, muisherehekee kwa amani. Nimetaarifiwa baadaye leo mnazo sherehe kadhaa za kula na kunywa. Hongereni sana. Huenda nisifike kulingana na matumizi mengine ya muda katika maeneo mengine, lakini hiyo haitamaanisha siko pamoja na nyinyi. Niko pamoja na nyinyi. Endeleeni vizuri, isipokuwa mkinywa vile vinywaji vikali, angalieni msitoane ngeu isije ikawa matatizo. Asanteni sana na Mungu awabariki. Shalom, shalom.
Yeah.